Kuna mushkil kidogo na taarifa hiyo, lakini tutaipata kwenye taarifa zetu. Tusonge mbele ambapo familia ya Michael Ngumbao Jola, mwanamume aliyekuwa ama aliyeuawa kwa kupigwa risasi kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa kwenye kampeni za uchaguzi mdogo huko Malindi mwaka jana, inaendelea kulilia haki. Ngumbao ambaye ni mjombake mwakilishi wa wadi ya Ganda Reuben Katana Mwamure aliibuka mshindi kwenye uchaguzi huo, alipigwa risasi na mtu asiyejulikana Oktoba tarehe 15, siku mbili kabla ya uchaguzi huo mdogo. Mazishi yake yalihudhuriwa na wanasiasa mbalimbali akiwemo kiongozi wa ODM Raila Odinga na gavana wa Kilifi Amason Kingi ambao waliahidi kuhakikisha familia hiyo inapata haki. La kusikitisha ni kuwa hadi sasa ilisalia ama ahadi hiyo imesalia tu kuwa ahadi, na sasa ripoti ya uchunguzi wa tukio hilo haijawahi tolewa wala yeyote kushikwa kufuatia mauaji hayo.
Tulisema mimi na Uhuru hatutaki kuona kama maisha ya Mkenya yote tena inapotea kwa sababu ya uchaguzi. Na hiyo ni moja ya mambo sababu sisi tumeunda ile tume inaitwa BBI ili tumalize mambo kama haya. Sasa jamaa anauawa tena nyumbani kwake.
Ikiwa hakuna chochote kitafanyika baada ya kifo hiki, then we are courting disaster in 2022. Maanake wanasiasa watajua wazi unaweza kuua na ukaendelea na maisha yako.
Tungeomba serikali uchunguzi uliofanya tujue tena wale waliohusika na kitendo hiki, kwa sababu kikatiba Kenya inamlinda mwananchi na mali yake, na jambo hili lilitokea. Ni nini serikali inafanya ama uchunguzi huu kuchelewesha kwamba sisi hawa waliohusika hawajashikwa na at least kufanyiwa mashtaka?
We are much pained by this act. This is a brutal act, inhuman, and we want to know the fate of the investigation. I know as a family, like any other citizen in Kenya, we have enactment. We are entitled to equal rights and protection of the law. We are requesting, we want to know the fate of that investigation.